1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada hapa tuko Mombasa County Assembly na niko hapa kwa minajili ya kuja kumkabidhi kocha Omi shilingi 60,000. Shilingi 60,000 hii imetoka kwa dada yetu wa kutoka Dubai na amenitumia baada ya kuiona ile video ambayo tulirusha, tukasema ya kwamba ili vijana wetu wanaongozwa na kocha Omi waendelee kufagia misikiti na kuifanyia usafi kila siku ya Jumapili, itakuwa ni vema tuwapatie uva na extension ya kuweza kuvuta moto mpaka kwa uva. Na alhamdulillah, baada ya kuirusha ile video, sister wetu wa kutoka Dubai akanitumia shilingi 60,000. Shilingi 60,000 hii itaweza kununua uva na itaweza kununua extension. Mwenyezi Mungu ambariki dada yetu, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Bado naendelea kuwashirikisha na wengine kuambia kwamba tutafurahi tena na tena na tena iwapo tutapata mfadhili ambaye atakuwa akiwasimamia au akiisimamia shughuli hii au ashirikiane katika shughuli hii ya usafishaji wa misikiti kila Jumapili kwa kuwatumia vijana wetu hawa shilingi 5,000 kwamba 5,000 kama hii haitoenda bure, bali itakuwa ikifanyia usafi misikiti kupitia vifaa, kupitia dawa zile za kusafisha na nauli.
Kila mwezi.
Kuna baadhi ya vijana wanatoka, nafikiri wengine kutoka Kisauni, wengine kutoka. Kwa hivyo shilingi 5,000 hiyo haitoenda bure, utakuwa nawe pia umeshiriki katika jambo hili la kusafisha misikiti. Wao hawakuomba miaka yote, wanatoa za mfukoni mwao, lakini sisi tumeona ile taklifu walionayo, tukasema ni lazima yani tushirikiane ili tuweze kuzidi kuwapa nguvu, na ndivyo inavyotakiwa. Mara nyingi sisi mtu akiwa amesimama kujitolea katika jamii, kweli ni uzuri pia ile kumsapoti kwa maneno, kumwombea dua 100%, lakini pia ikiwa tutapata sapota ya kimatendo itakuwa ni bora zaidi, na dua bado tutakuwa tuzihitaji, na pia pongezi tutakuwa tuzihitaji, kinyume na yule ambaye kwamba hataki lolote katika hilo, hataki kupongeza, hataki kurusha dua, hataki kuchangia kwa pesa, na mwisho akawa ni kulaumu na kutukana. Na hao wako katika mitandao, katika channel takriban zote hawakosekani, yani ni kulaumu tu kila lifanyalo, hata ukafanya jambo la kheri gani, ukifanya naambia mbona ungelifanya hivi, ile lile lingine si ufanye wewe, labda sisi uwezo wetu ni hili. Kama hivi sasa coach ameshikilia vijana boxing, vijana kufagia misikiti, wewe waona kwa kuna la kuogelea. Alhamdulillah, angalia kocha Talib ameshikilia kwa upande wa kuogelea, mambo ya swimming.
Swimming.
Mwingine ameona kuna upungufu kwa upande wa mpira, kina coach Bega, kina kocha Shie.
Coach Bega, mpira.
Ushaona, tukienda style namna hii tutafaulu, lakini ikiwa wewe utaona kwa fulani amesoma jambo la kheri lakini lina upungufu fulani, basi hafai afanye lile, ni afanye hili, yani aati kama mfano kocha Humi aati hili ashike unalotaka wewe, hatutofika. Ni kila mmoja afanye kulingamana na uwezo wake na kutiana nguvu. Wewe usapoti yule na yule na akusapoti wewe. Na kocha endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Yote haya ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanya haya yote. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, yule ambaye hawezi kumshukuru mwanadamu hawezi kushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa tumshukuru sister yetu mmoja kutoka Dubai ambaye ametuchangia. Tulikuwa kilio chetu sisi ni uva na extension wire kwa sababu ya kusafisha misikiti, na kilio chetu si cha kulipiwa renti wala si cha kutiliwa ration majumbani, lakini ni katika kazi za kufanya kazi za Mwenyezi Mungu na kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najua wazi nguvu zetu hazitapotea na msaada wenu ni mkubwa katika kusapoti timu kama hizi. Kama unavyoangalia sasa hivi maskuli yamefungwa, vijana wote ambao wanafanya mazoezi hao wako chini yetu sisi, kwa uongozi wetu sisi. Kikubwa sisi tunataka nini? Kuwahamasisha vijana kutoka katika tabia mbaya kuingia katika tabia nzuri, katika mitaani, katika familia zao, madrasa, maskuli wafanikiwe. Hili ndio juhudi zetu tunazozifanya hapa. Na hawa vijana mnaona hapa nyuma wote wanaofanya mazoezi ya boxing, Hawa hawa ndio tunaosafisha nao msikiti kila Jumapili. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kututia moyo sisi, kama anavyosema ustadhi, kama huna pesa tuombee dua, kama huwezi kuombea dua basi tutakie mazuri. Huwezi kukosa, kullu maarufi sadaka, kwamba kila jambo jema ni sadaka. Basi addu'a silahul mu'min, huna basi tuombee dua, lakini usiwe ni mtu wa kukashifu kila jambo jema linapofanywa, inakuwa sio vizuri, mnatufisha moyo. Na sisi maisha yetu yote tuko kwa sababu ya hawa vijana, hatuna malengo yote. Kama wewe wanijua mimi vizuri, sina self interest hapa wala sina benefit yote ambayo mimi nataka kwa watoto, isipokuwa ni moja tu, wanyokewe katika maisha yao, waheshimu famili zao, wazazi wao, na wao binafsi wanyokewe katika life yao, upande wa kusoma madrasa na upande wa kusoma elimu ya kidunia inshallah. Bila kusahau pia kumshukuru Abu Shuraim kwa channel yake. Alhamdulillah, Abu Shuraim watu wengi wanamjua na makubwa mengi yashafanya, si masipitali, si visima, si wagonjwa, si upande wa michezo, si upande wa watoto mitaani kusafisha, ameshawasapoti. Alhamdulillah, kwa sauti yake watu wengi wamepata faida kupitia sauti yake na channel yake. Mwenyezi Mungu amhifadhi, amwepushe na husda, ampe alitakalo, na yeye kama anavyofurahisha umma, na Allah ampe na yeye furaha, amhifadhie watoto wake fi dunya wal akhirah.
Amin. Amin. Sote. Amin.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, jazakallah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.